Yesu makofi. Ukiwa umeketi hivyo hivyo tu, kuna jambo nataka kulizungumzia kwa muda mchache, alafu tuende zetu. Ni jambo ambalo linaendelea sasa, linaitwa chanjo. Wengi wamezoea kuchukua matukio wakibandikia neno na kutishana, lakini wacha nifundishe kidogo, pengine kuna mahali huelewi, kwa dakika chache tu, alafu utanipata vizuri. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha,
Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama salama. Sisikii bass, wazee wameisha, ni hakuna bass. Ni salama, hakuna hiyo. Mbona kaka bass? Hii nyimbo inasema nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote. Kama mteule, kuna kitu hujajulishwa wewe? Kuna kitu hujajulishwa wewe? Kila kitu unajua, ila nataka tu kufundisha ili tuzidi kujengana katika imani. Warumi 1:17 inasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Wenye haki wataishi. Wewe ni mwenye haki ama wewe si mwenye haki? Sasa utaishi kwa imani. Usiishi kwa uoga na kubabaika. Ishi kwa imani kwamba namwamini Yesu, yote inawezekana. Amina. Yesu makofi. Sio umeokoka na uko kwa imani na umuoga. Wakati watu wa mataifa wanakimbia na wewe unakimbia. Je, unajielewa wewe ni nani? Jiulize kwanza, mimi kwa Yesu ni nani? Alafu ndio uingiwe na uoga, maana mwenye haki ataishi
kwa imani.
Wagalatia 3:11 inasisitiza mwenye haki ataishi
kwa imani.
Inasema the same, mwenye haki ataishi. Sasa kama wewe ni mwenye haki, basi jua utaishi kwa imani.
Kwa imani.
Imani tu ndio tutaishi kwayo. Wapendwa, watu wameshatishana, makampuni yametisha watu, serikali imetisha watu, na mambo mengi tu, watu wametishika kila mahali. Lakini juzi nikifundisha nikauliza watu ya kwamba mbona tumekuwa tukipata chanjo nyingi? Kuna chanjo tumezaliwa tukapewa, na hizi chanjo zote watu waliopitia wakati huo kabla hatujaingia katika imani, hizi chanjo zote hazikuwa na sheria ya kwamba usipofanya hii hautafanywa hivi. Yaani usipokuwa na chanjo utauza, utanunua. Hazikuwa na sheria hiyo, lakini mbona hii? Mbona hii mpaka uwe nayo ndio uweze kuuza na kununua? Hii iko namna gani hii? Jibu sitakupa leo, lakini nisikize tu, sawa? Ndio nikakwambia kwa mambo yote ametujulisha. Ndio ifikie leo uambiwe kwamba hautaweza kuuza wala kununua, basi Biblia si ilikujulisha tayari wewe katika Ufunuo 13 mstari wa 17 na 18, si ilikujulisha? Sasa ni nini hujajulishwa? Kwa mambo yote yeye ashatujulisha. Na nikigusia kidogo hapo ya kwamba sisi tulio wa imani tunaishi kwa imani, na wala mara nyingi mnaelewa kwamba sisi hatuendi hospitali tukadungwa shindano na kumeza dawa, si sawa? Si mnaelewa hiyo? Tunaishi kwa imani. Ukiwa mgonjwa unaomba na unapona. Sasa leo hii mtu ambaye yuko kwa imani na anatembea na Yesu ndio bado anakuuliza hii chanjo niende ama nisiende? Kwani ukiwa na malaria huwa unaenda? Ukiwa na huyo ni kumaanisha akiwa na malaria huwa anaenda huko? Kwa sababu kama wewe unajua ya kwamba wewe huendi hospitali, ukiwa mgonjwa unaomba na unapona.
Sasa ni kwa nini hii ikutishe na wewe si wa huko? Ama hii ni tofauti, tunaweza kwenda tu. Pigia Yesu makofi. Sisi tunaamini kwamba nikiwa mgonjwa siendi hospitali, nitapona kwa jina la Yesu. Lakini hii mbona unasema tuende? Ni kumaanisha hii sasa tuende, lakini hizi zingine tusie. Pigia Yesu makofi. Sikukatazi, lakini mambo yote ushajulishwa, hakuna kitu haujui. Lakini kufikia hiyo tarehe 21 Yesu yuko kazini. Yesu yuko wapi? Danieli 2:34 inasema kuna jiwe ambalo halikuchongwa kwa mikono ya mwanadamu. Hilo jiwe lilikuja likavunja ile sanamu iliyoinuliwa na Nebukadneza, ikaivunja vunja, alafu ikapeperusha makapi, ikaruka na upepo. Yule jiwe aliyevunja ile sanamu ndiye Yesu, na Yesu ni yule wa jana, leo na hata milele. Waibrania 13:8. Yesu ni yule jana, leo na bado anaweza kutusaidia, maana yuko kazini.
Hata milele.
Pigia Yesu makofi. Nataka tusome Isaya 14 mstari wa 5. Nazungumzia chanjo. Nazungumzia chanjo. Jibu langu sio kwamba uende ama usiende, ila haya maandiko na haya ninayosema, kama hutapata jibu sasa ni wewe na ye. Isaya 14 mstari ni wa 5.
Isaya mlango wa 14 mstari wa 5.
Ndiyo.
Bwana amelivunja gongo la wabaya,
Bwana amelivunja gongo la wabaya,
fimbo ya enzi yao wenye kutawala.
fimbo ya enzi yao wenye kutawala.
6. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu,
Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu,
kwa mapigo yasiyokoma,
kwa mapigo yasiyokoma,
aliyewatawala mataifa kwa hasira,
aliyewatawala mataifa kwa hasira,
ameadhibiwa asizuie mtu.
ameadhibiwa asizuie. Tosha tu. Bwana amelivunja gongo la wabaya. Anayetaka kukudunga wewe chanjo ni mzuri ama ni mbaya? Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anasema yeye amelivunja hilo gongo la wabaya. Kuna gongo la wivu, kuna gongo la uchawi, kuna gongo la waganga, lakini leo tunazungumzia gongo la chanjo. Chanjo inakulenga wewe. Yeye Bwana wetu Yesu Kristo ashalivunja hilo gongo la chanjo, amelivunja tayari. Pigia Yesu makofi. Chochote kibaya unachopangiwa wewe, gongo la wabaya, kile wewe hutaki ni kibaya, na yeye Bwana ashaona kwamba kuna kitu kibaya ukitaki, na hicho kitu kibaya ndiyo gongo. Sasa Bwana amelivunja gongo la wabaya na fimbo ya watawala. Fimbo inasimamia mamlaka. Chanjo imeitishwa na nani? Mamlaka ya nchi za dunia, mamlaka yaliyopo, dungweni chanjo. Lakini Bwana anasema hilo gongo nimeshalivu. Halivunjwi hivi hivi basi, mpaka wewe na mimi tuingie kwa maombi, mpaka wewe na mimi tujitolee kuomba na kufunga ili hilo jambo likasambaratike, maana Yesu anasikiza chochote tutakachomwambia.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Swali tu ni kwa nini hii chanjo ina lazima kuliko zingine? Jiulize hilo swali. Alafu wanakwambia ya kwamba hata pikipiki hutapanda mpaka uonyeshe nimedungwa. Hutapanda gari matatu kutoka hapa mpaka Mwembe Tayari mpaka kondakta umthibitishie. Hutapanda basi kwenda kwenu mpaka umthibitishie. Kuna nini hapa? Hutakula mkate na Blue Band mpaka uonyeshe. Na hapo kwa chakula, hapo kwa chakula ndio hatari, maana wengi hawezi lala njaa, lazima tutafune. Ni sawa?
Sasa fikiria hii ni nini mpaka imekuwa ngumu namna hii, alafu urudi kwa wakati na majira. Je, Biblia inasemaje? Haya mambo yanatokea duniani kweli, lakini Biblia nayo inasema. Biblia inasema ya kwamba Ufunuo wa Yohana 13:17 inasema chapa ya yule mnyama, asiyechukua chapa ya yule mnyama hatauza wala hatanunua.
Nunua.
18 inasema mwenye hekima na akili na afahamu hesabu ya mnyama huyo. Hekima na akili ni nini hapa? Hekima na akili ni nani? Ukiwa na Yesu utapiga tena hesabu ya mnyama? Si utapiga hesabu ya Yesu? Sasa ukiwa na Yesu utapiga hesabu ya mnyama, maana wewe hauko huku. Unapiga Yesu anataka nini? Yesu anataka niombe na kufunga na kumngojea yeye atende jambo.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Hekima, kuna wakati tulifundishana topic ya hekima. Hekima ni kitu muhimu sana katika maisha yako wewe mwanadamu, na ukikosa hekima kuna mambo yatakupata kwa kujitakia wewe mwenyewe. Lakini ukiwa na hekima na uwe na akili, na akili yako itumiwe na hekima ya Yesu, utajua tuko wapi na tunaelekea wapi na nifanye nini. Pigia Yesu makofi. Soma Warumi 16:19. Gongo la chanjo linaenda kuvunjwa, maana kwako wewe Babeli itavunjwa, na kwa wewe Babeli itavunjwa. Soma Warumi 16 mstari wa 19 tukimalizia, alafu mtu aulize swali.
Warumi mlango wa 16 mstari wa 19 inasema, maana utii wenu umewafikilia watu wote,
Ehe, ndiyo. Maana utii wenu umewafikiria watu wote,
basi nafurahi kwa ajili yenu.
basi nafurahi kwa ajili yenu.
Lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima
Lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema
katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya.
na wajinga katika mambo mabaya. Sisi tuwe na hekima kwa mambo mema, lakini tuwe wajinga kwa mambo mabaya. Chanjo si ni mbaya kwako? Kuwa mjinga basi. Jirani yako akikuuliza ushadungwa, mwambie hata mimi nimedungwa tatu zenyewe. Bado wewe mimi nimedungwa tatu zote. Ni sawa? Na unakuwa mjinga. Anakuuliza kwa kusudi mjibu, mwambie mimi nimedungwa zote kwa pamoja. Pigia Yesu makofi. Nimedungwa zote. Kuwa mjinga kwa mambo mabaya. Uko kazini, umeandikwa kazi. Njoo hapa, njoo hapa. Wewe ushaenda kudungwa kama wenzako. Ah, unajua bana, mimi bado nina homa kidogo, lakini naangalia angalia hii homa ikiisha tu nitaenda. Na wewe ni mjinga, mjinga tu, si ndio? Kwa sababu ukimwambia tajiri mimi sidungwi, utakaa kwa hiyo kampuni, utakaa kwa hiyo kazi. Mwambie mimi nina homa, unajua hii homa inanisumbua karibu wiki 3 4, lakini tulia tu, hii homa ikipungua nitaenda. Wewe umekuwa mjinga. Oh, sawa, ukisikia vizuri basi wewe nenda. Na ndio siku zinasonga huku Yesu anafanya kazi. Pigia Yesu makofi. Nawapa tu mifano mizuri mpate kuelewa. Majibu yetu na yawe mema. Ukijua kuongea utaishi na watu vizuri, na ukijua kuongea Yesu atakutetea. Tumewaona wengi wanaulizwa, wanasema sisi mimi bado bwana, mimi bado nitaenda mkubwa. Wewe unajua nipe tu muda, na bado yuko tu na wenzake wote washadu. Pigia Yesu makofi. Yesu anaweza, na ukimtegemea Yesu atakusaidia. Mateso yatakuja wakati huu wa chanjo na imeshatangazwa, lakini Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12 inasema majaribu yatakuwa mengi, lakini hata tuacha tujaribiwe kupita kiasi. Yeye atafanya na mlango. Pigia Yesu makofi. Hebu soma hapo. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12. Majaribu yatakuwa mengi kwa mteule, lakini hata tuacha Itujaribiwe kupita, na hapo hapo atafanya na mlango. Ngoja tarehe 24 utasikia mlango utasikia umefunguka, lakini mpaka uombe basi, sio ungojee mpaka uingie magoti. Haya, twende mtumishi.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 12.
10:12. Ndiyo.
Kwa hiyo anayedhania kuwa amesimama
Kwa hiyo anayedhania kuwa amesimama na angalie asianguke.
na angalie asianguke. 13.
Ndiyo.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya mwanadamu,
ila Mungu ni mwaminifu,
ila Mungu ni mwaminifu,
ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo,
ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo.
Lakini pamoja na lile jaribu
Lakini pamoja na lile jaribu
atafanya na mlango
atafanya na mlango wa kutokea,
wa kutokea, ili muweze kustahimili.
ili muweze kustahimili. Atafanya na mlango hapo. Kwa Yesu mahali unaona haiwezekani, kwa Yesu inawezekana. Alisema kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwake yeye inawezekana. Koka wewe unakuwa jiwe kama vile Yesu. Sasa huwa nauliza, jiwe linaingia chanjo? Tangu lini jiwe likaingia shindano? Haiwezekani, si sawa? Sasa mimi nakwambia wewe leo ndio upite katikati yao. Kwanza ni uwe na hekima na uwe na akili, na maneno ya kinywa chako yatawaliwe na nani? Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako yakitawaliwa na Bwana, utatoa majibu mazuri. Utajibu watu vizuri na utapita popote bila shida. Lakini wewe jitokeze ya kwamba mimi sitaki chanjo, naenda kumwambia huyo OCS haiwezekani. Utalala huko na utaniona. Pige 3 days kwanza. Ule viboko sana huko. Sasa mtu kama huyo alienda mwenyewe ni wa kuombewa kweli? Ameenda mwenyewe? Wapendwa, tuangalie majira, wakati na nyakati. Hivi sasa ni nyakati za mwisho. Mambo kama haya yametabiriwa kwa Biblia. Uamuzi ni wako. Usifanye uamuzi wa haraka. Jioji, hata kama utaenda, uamuzi ni wa hivi. Tumefika sasa hivi, si wakati wa watu kukanyana. Mambo haya yalihubiriwa toka kitambo na kila mtu anajua mambo haya yalikuwa yatakuja, lakini uamuzi ni wa. Lakini mimi kama mchungaji Ongoro, ukiniuliza ningekwambia usichukue. Hilo ndilo jibu la, lakini sijafunga. Mimi ukiniuliza nakwambia usichukue, lakini ishi na hekima. Yesu atatetea walio wake. Ukijua kuongea mambo yote itaenda sawa. Kuna andiko linasema katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 3 ya kwamba ataweka Wamisri huko huko ndani ya serikali huko, ataweka Wamisri kwa ajili yetu. Yaani wale watu wanaotumika huko kwa serikali na wanaotumika huko kwa chanjo, kuna watu ambao ni Wamisri, Yesu amewaweka watusaidie. Si juzi nilikuwa na ndugu Kioko pale akitupa story kidogo, anasema ukienda Makadara kudungwa chanjo, Ukifika kompyuta iko kama hapa, una register jina lako na kila kitu, alafu kudungwa ni pale ambapo wale wamama wanapika pale nyuma. Sasa ni uregister hapa, alafu ndio ukadu. Sasa Kioko alikuwa anasema kuna uwezekano uregister alafu ule kona. Uregister alafu ule kona, usiende kudungwa. Sasa mambo haya nyinyi mnayaonaje? Lakini hiyo ni hekima na akili. Mimi hapo sipo na nimetoa story tu ila story ambayo Kioko amesema. Pigia Yesu makofi. Ayubu 20 mstari wa kwanza inasema kuna mtu anaitwa Mnaamathi, Sofari Mnaamathi. Wacha tusome hiyo Ayubu, nafikiri tumalizie hapo. Ayubu 20 mstari wa kwanza. Mimi sitaki ufanye uamuzi wa haraka, ndio maana nakupa haya maandiko. Uamuzi wako ni uongozwe na nani? Na Yesu Kristo. Si ni sawa sawa? Ayubu mstari wa 20 ukianza 1, soma.
Mlango wa 20 mstari wa kwanza inasema, ndipo Sofari
Ndipo Sofari Mnaamathi akajibu na kusema,
Mnaamathi akajibu na kusema, kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka niliyo nayo ndani yangu.
kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka niliyo nayo ndani. Mawazo yanaweza kukupa jibu kwa ajili ya haraka iliyo wapi? Ndani yako. Sofari na Naamathi walikuwa rafiki za Ayubu na wakamkataa Ayubu kabisa, kwamba Ayubu amekataa kumwacha Mungu wake. Lakini huyu Sofari anakuja kujutia, anasema kweli nilimwacha Ayubu rafiki yangu, lakini mawazo yangu, nilifanya maamuzi ya haraka na jawabu la haraka kwa sababu ya mawazo yangu ambayo yalikuwa ni mabaya. Pigia Yesu makofi. Ukiwa na mawazo mabaya utapata jibu baya. Kumbe kwa haraka, chochote unachokiamua kwa haraka huwa kina jawabu baya. Sasa kwa habari za chanjo, kaa na uamue. Na mimi nimekupeleka vizuri, nikakwambia Biblia inasema hivi na mambo inasema hivi na mambo inasema hivi. Kilichobaki ni wewe mwenyewe uamue kwa hekima Yesu aliyokuwekea ndani yako, ila kwangu mimi hainifaa. Pigia Yesu makofi. Kile nimezungumza toka mwanzo ni rahisi sana. Kama kweli wewe umekuwa ukitembea na sisi kwa Injili na kwa kubarikiwa kwa neno, na umejua ya kwamba madawa na madaktari si sehemu yetu, je, ukienda kudungwa chanjo ni nini unafanya? Ukitoka tu uende useme mimi sasa naenda kudungwa chanjo. Hii ni kumaanisha hata ujumbe wa madawa na madaktari haukukuingia, maana bado waenda pale pale. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Amini kwamba Yesu anaweza kukusaidia na Yesu anaweza yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Methali 12 inasema ya kwamba mtu ambaye ni mwaminifu atapata upendeleo. Kwa nini mtu mwaminifu apate upendeleo? Kwa sababu ya uaminifu wake. Na ikiwa imani yako ni ya Yesu, basi muamini Yesu. Na kwa vile umemwamini Yesu, Yesu akikupendelea hata shetani hana habari na wewe. Methali 12 tukianzia 2 inasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Tuwe wema na tuwe katika imani. Mambo mengine Yesu atatupigania. Kilicho muhimu ni kwamba lile jiwe lilivunja ile sanamu, basi hiyo inatosha. Tutaishi kwa imani. Pigia Yesu makofi. Ndugu Marigo, karibu.
Alafu viongozi amalizie. Mimi nimemaliza kwa leo. Nimemaliza kwa leo. Tusimame dakika moja. Karibu. Kuna swali? Haya basi twende kwa swali tumalize.
Nilikuwa nataka kuongeza andiko ili tupe ujasiri.
Oh, unataka kuongeza? Ndio.
Yeremia 51:20.
Ehe.
Ingesomwa
Yeremia 51:20.
ili watu wasikimbie, kwa sababu inasema sisi huu rungu wa kupiga hawa mataifa. Sasa ukikimbia na wewe ndio rungu, itakuwaje?
Ndio.
Basi Yesu anajitengenezea jeshi lake.
Yeremia 50:20.
50
Kitabu ni cha Yeremia mlango wa 50. Wewe ni rungu langu
Wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita.
na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitawavunjavunja mataifa,
Kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa,
na kwa wewe nitaharibu falme.
na kwa wewe nitaharibu falme.
tosha.
Tosha. Ehe.
Hilo mtumishi, naona andiko liko wazi, kwa sababu kama wewe ni mteule, wewe ni jeshi Yesu amejitengenezea, na wewe ndiye anatumia kuvunja vunja hizo ufalme wao.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tusiwe na hofu, mtegemee Yesu, hayo yote tutashinda.
Amina.
Barikiwa.
Pigia Yesu makofi. Karibu, karibu, karibu ndugu, karibu ndugu. Oh, okay, ni sawa tena.
Katika swala hili la chanjo, imetupasa kuwa wenye hekima, imetupasa kuwa watu wa akili timamu. Ndio tunaambiwa ukienda katika Waroma kuwa kama Waroma, si ndio? Lakini wewe umeenda kuwa kama usijue kuwa wewe si Mroma, lakini umeambiwa ukue kama. So uteule wako ubaki pale pale.
Ndio.
Ndio unaweza kuwa wote washapitia, utasema kuwa sasa pia nimeshapitia. Kwa sababu gani?
Ndio.
Unataka kuwa kama wao. Ndio hauko nao, unajibandika hilo jina lao.
Ndio.
Unaambiwa ukienda Rome kuwa kama Rome.
Ndio.
Ni hiyo ndio ilifanya pia Paulo akafaulu katika kuhubiri. Paulo hakubadilishwa na Waroma, bali alisimama na kweli.
Ehe.
So katika safari hii mahali tulipo, Mathayo 10:16 ni Yesu mwenyewe anasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Ndio.
Iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole, kuwa na watu wapole kama hua.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu hapa ambacho Yesu anatuambia. Hapa tuliko sahihi, tuko katikati ya mbwa mwitu.
Ndio.
Na yule mwenye ambaye wa kwenda kukusema hautamjua.
Ndio.
Lakini ukiwa unaenda kama venye alivyo, hata wewe kukutambua ikiwa wewe ni nani.
Ehe. Ndio.
Katika mstari wa 17 unaambia, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jihadhari na wanadamu kwa njia gani? Si ujitenge nao, lakini unakuwa makini katika semi zako, unakuwa makini katika matendo yako.
Ndio.
Hiyo ndio njia moja ya kujihadhari, ya kuwa ndio tuko sawa, tuko ng'ombe katika zizi moja, lakini huenda wewe umekuwa wa madoadoa, kuna wengine weusi, kuna wengine brown.
Ndio. Ndio.
Ujitambue wewe ni nani katika mahali uliko, na usimame na kweli, ukuwe mpole. Usijionyeshe ama usijipige kifua useme kuwa mimi sitaweza, mimi sitafanya. Maana hata huko ninakoshiriki wote wote wote, lakini Yesu bado ananiwezesha, maana kuna siri katika ile andiko. Amina.
Amina. Ni sawa. Tutaishi nao tu hivi hivi tu kidogo. Danieli na Meshach na Abednego wao waliishi ndani yao bila hii, waliishi nao hivyo hivyo tu, na wewe utaishi hivyo hivyo kwa sababu ya hekima na busara. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi niko na changamoto sana katika kazi yangu, ndio maana niko hapa siku ya leo.
Ndio.
Nilikuwa last week tukaambiwa huwezi kaa hapa bila kuwa na barua ya medical, kwa sababu wanafanya kwa chakula. Wenzangu wote wakachukua. Ukienda kuchukua unadungwa shindano ya chanjo hiyo ya yellow fever, ndio upewe hiyo barua. Lakini mimi nikaenda pale akaniambia wandunge shindano, nikakataa. Nikarudi, nikaenda kazi akaniambia hapa ukanyage. Rudini kuja na hiyo barua.
Sasa nimeshindwa niende nikadungwe ama nifanye nini? Sasa niko nje kwa sababu sina hiyo barua na nafaa kukaa kazi.
Amina. Swali zito. Hivi tunavyoongea kuna watu wanafanya kazi za buchari, kuna watu wanafanya kazi sehemu ambazo zinatakana karatasi ya medical lakini hawana. Lakini kwa hekima wanafanya zile kazi. Wewe kwa sasa ndugu yangu, mahali imefikia ni kati yako wewe na Yesu. Piga magoti tu ulize Yesu, nifanyeje? Kwa sababu ukienda kwa chanjo pia unaona mambo vile yalivyo. Pigia Yesu makofi. Kuna mambo tunaweza kuwa wazi zaidi na tukasaidiana. Kuna wakati tulikuwa tunajenga ile nyumba pale, alafu ukaja manispaa wakamshika ndugu Wycliffe pale. Mimi niko hapa ndani, hawakuniambia Wycliffe anaenda nao, lakini hawakuniambia. Wycliffe akaenda nao, kumbe Wycliffe ana rafiki yake huko Likoni, ni mkubwa wa manispaa. Wycliffe akapiga simu moja tu, wakaambiwa mwacheni huyo mtu hapo hapo alipo. Huyu ni nani mmemshika? Mwacheni hapo hapo. Kwa vile yule aliye pale ndani ni Misri ambaye anasaidia mteule aliye wapi? Nje. Wewe tafuta Misri huko ndani akusaidie kama mteule. Pigia Yesu makofi. Nafikiri tunaelewana, si sawa? Nafikiri tunaelewana. Hapa ilipofika ni wewe na uamuzi wa Yesu na hekima uliona. Mambo mengine hutaambiwa. Wakati wa kuambiwa uliambiwa itafika mahali hii kitu itakuwepo. Je, wewe utafanyaje ikiwa imekuwa? Mimi kusema kweli, watumishi wenzangu, mimi hapa nilipo sioni kama nina haja nayo na sioni kama nitasumbuliwa. Mimi nashinda hapa. Niko hapa. Sasa hata nina maana gani nayo? Mimi niko hapa kuanzia Monday to Saturday. Ukija utanipata wapi? Pale. Si ni sawa? Lakini si lazima niende town. Hapa town mimi natembea tu hapa. Nakata na Kongowea hapa niko huko. Lakini kabla ya hapo gongo litakuwa limefanya kazi. Mtumishi, omba na usiwe mjeuri. Na usimwambie tajiri kwamba mimi sitachukua. Hata wale wenzako mnaofanya nao kazi, sawa? Usiwaambie kwamba sijachukua, waambie mimi nitaenda tu kwa daktari. Bado kuna maumivu nasikia, lakini nitaenda. Hata kama utakuwa umekaa nyumbani, lakini ikipita tarehe 21 gongo litakuwa limefanya kazi. Pigia Yesu makofi. Lakini ukiwa pale kazini, alafu ukiwa na watu wafanyikazi wenzako, unawaambia unajua mimi hata wafanyeje sidungwi. Hao hao ndio wanaenda kukusema kwamba fulani anasema hadungwi hata mfanyeje. Basi si umekosa wewe. Lakini waambie wenzako mimi nilienda jana lakini kulikuwa na foleni, nitarudi tena kesho. Siku zinaenda tu, by time. Huku unamwambia Yesu nifanye nini? Nifanye nini? Si ni sawa? Hekima iko na Yesu atakusaidia. Kuna wengi tu wako makazini waliulizwa mpaka mwisho wakawachwa. Yaani wanauliza mpaka watachoka. Kwani huduma namba ilienda wapi? Lakini ukiwa na haraka kama vile Ayubu anavyosema, mawazo ya haraka utapewa majibu ya haraka by time. Nafikiri hapo umenielewa. Mwingine kwa mambo na chanjo, ila mimi kama mtumishi wenu ninakwambia usichukue. Nimefuatilia nikaona hii chanjo hii iko sawa na ile iko kwa Biblia. Kwa hiyo yoyote yule atakayeamua kuchukua ama kudungwa ni kwa hiari yake mwenyewe, lakini imeandikwa pale kwa Biblia. Kama itakuwa na tofauti, si Yesu atatufunulia. Lakini mimi kulingana na mimi kwa sasa vile naiona haina tofauti yoyote. Ndipo tukawa tunaambiana kama wateule kuna kazi zingine zitakuwa hazitufai, itabidi tuachane na kazi zingine. Lakini kwa vile Yesu yuko kazini, wewe omba tu na utapewa jibu. Nani ambaye ana swali kuhusu jambo hilo?
Tusitishane, si sawa? Amini Yesu anaweza. Joseph, karibu. Ananishuhudia ni kwamba sijapeana jibu kwa mtu, si sawa? Hakuna mtu nimempa jibu, lakini tutaiwachia hapo kwa ajili ya kila mmoja atafute uso wa Bwana. Kila mmoja atafute uso wa Bwana. Pigia Yesu makofi. Unajua Biblia imeeleza mambo yote, lakini nafikia mahali mtu mwenyewe afanye uamuzi. Mtu mwenyewe afanye uamuzi. Na wakati unafanya huo uamuzi uko wapi na ni wakati gani? Lakini ningekuomba tu kulingana na mimi vile naona katika roho, usiwe na wasiwasi, tulia. After 21, after tarehe 21 utasikia kile Yesu amefanya kwenye anga. Kuna jambo Yesu atafanya kwenye anga kwa ajili ya wateule. Maana anasema anatulinda. Lakini ukibabaika ya kwamba tarehe 19 imefika, sasa nitafanyaje? Sasa nitafanyaje? Unafanya maamuzi ya haraka, unaenda na dungwa ngii. Baadaye tarehe 22 unatuona sisi tunatembea waenda kutushtaki. Pigia Yesu makofi. Wewe tulia. Mtumishi, buy time, eh? Mwambie tajiri, mimi bana ni kweli sikatai. Sikatai nitadungwa. Lakini kuna homa nyingine inanitatiza hapa. Si hata mlisikia juzi nikiwa mgonjwa. Nikiongezwa hiyo itaniletea shida, bado naangalia angalia. Na ndio na buy time. Ikifika tarehe 25 gongo, gongo ama nyundo ama naitwaje ile rungu lishapiga. Ba, na wewe unasonga mbele. Pigia Yesu makofi. Kwani hebu jiulize jambo moja. Wakati wa Danieli, Meshaki na Abednego, aliyetangaza zile habari ni mfalme mwenyewe. Kwani Mutahi Kagwe anaweza kutukana na Nebukadneza? Hawezi. Mfalme mwenyewe ndo alitangaza, na hii imetangazwa na Mutahi Kagwe. Hii ishapigwa hii. Ishapigwa. Wewe ngojea, usibabaike. Usibabaike. Unajua tungekuwa bado tuko katika ule mwamvuli wa Times TV, ningekuwa nakwambia ni kubaya. Kanisa ningekuwa na watu watano sasa. Kila mmoja ashakimbia kwa ni kubaya. Mimi naamini kama ni kubaya, nina Yesu ndani yangu. Kama ni kubaya, huyu Yesu ataniacha kweli niumie? Hata kama ni kubaya vipi, amini kwamba aliye ndani yako ni nani? Mkuu, na unaishi kwa imani yake. Tosha. Imani hata iwe ndogo kama punje ya haradali, hiyo imani ndogo inaweza kukusaidia. Lakini kuna jambo huwa linatutatiza, shaka. Je, hii imani yangu itanisaidia? Una shaka. Je, nikimwamini Yesu mpaka tarehe 22 itakuwaje? Kama huyu ndugu atasema, mchungaji ameniambia hivyo, lakini je, nitakuwa kazini bado? Yaani kuna shaka fulani. Amini kwamba kwa hiyo imani ulionayo Yesu anaweza kukusaidia, na yeye atafanya nini? Atakusaidia. Pigia Yesu makofi. Lakini jambo muhimu kufikia sasa ni kwamba uamuzi ni wako wewe.